24 the House of All Exclusive Stories. Tuko The Asian Hospital hapa siku ambayo Jua Kali Family tamthilia wamekutana hapa kwa ajili ya masuala ya uchangiaji wa damu. Nimekutana na Mulky hapa anayetuzungumza naye. Ngoja maza na mashabiki wake kidogo apate picha nini. Yeah. Leo kazi ipo. Wanaomba 24 tuvumilie tu wakubwa. Leo tuna tufanye watakuwa wa mwisho wakubwa. Hatari sasa.
Thank you.
Uko poa?
Wewe upendi kuniacha bwana, niheme vipi?
Sababu picha zote za hujaema sichoki.
Ah, nimechoka. Niambie.
Ukubwa.
Sina namna.
Piga picha ngapi leo?
Nyingi. Nyingi.
Mashabiki wako.
Mashabiki zangu, nashukuru Mungu kazi tunaifanya inaenda na watu wanaiona na wanaisupport.
Changia damu.
Bado.
Kwa nini?
Si nilikuwa niko na pilika pilika za kupiga picha, za kwenda kule kuongea hapa na pale. Kwa hiyo nikimaliza hapa naenda kutoa damu.
Lengo hasa ilikuwa ni nini leo kuwakutanisha wananchi wote kwa ajili ya kuja kutoa hamasa uchangiaji kwa ndugu zetu wa maradhi ya kansa?
Lengo haswa ilikuwa ni kuja kutoa support kwa wagonjwa wa kansa, lakini pia kuwachangia chochote ambacho tumejaliwa. Yes.
Hii idea itakuwa imetoka kwenye karakta yako pale.
Imetoka kwangu.
Msika mkuu wewe.
Yes. Nashukuru Mungu. Nimefanya vizuri, watu wamepokea, jamii imepokea na wameguswa pia.
Kuna kitu unafarijika hapo.
Kuna kitu nafarijika kikubwa, lakini kuna kitu kinanihuzunisha pia kikubwa.
Kitu gani tena?
Kwa upande wa wagonjwa nawaonea huruma. Hamna mtu anapenda kuumwa, hamna maradhi yanayokubalika. Lakini mwisho wa siku lazima tuwape pia na darasa, sababu tumepewa vipaji kwa ajili ya kuelimisha jamii. Yes.
Nani alisuka hii idea?
Director Lamata. Yeah.
Leo nimeona combination ya waigizaji karibia wengi mpaka kuna watu tunaangalia kwenye shumileta leo nimewaona hapa wazee wamekuja kwenye hili jambo. Wewe kukutana na wale malejendari kwenye hii industry umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri, alafu kikubwa zaidi kila nikikutana nao wananipongeza na wananiambia nafanya vizuri, nazidi kuwa inspire, na japokuwa malejendari lakini bado na inspire kwa ninachokifanya. Nimekuwa proud, nimefarijika sana. Yeah.
Nani ulikuwa unatamani kumuona leo umemuona?
Ni wengi. Ni wengi kwa sababu tulichokifanya ni kikubwa, tumefanya promo kubwa, kwa hiyo kwa mtu yoyote mwenye roho ya kiubinadamu lazima angeguswa. Yeah.
Umeona Issa Rito hapa.
Yupo.
Kapo yako.
Yupo.
Hivyo uko tayari kuolewa na Issa Rito au na Luka?
Na Luka.
Shtua.
Nipo tayari kuolewa na Luka, sio Issa Rito.
Kuna tofauti hapo.
Kuna tofauti. Luka si wa jua kali, Issa Rito maisha mengine. Kwenye maisha mengine mimi na yeye nothing else.
Mimi narudia pale pale, mna moyo sana.
Moyo wa nini? Kwenye kufanya nini? Kuigiza? Ni kitu cha kawaida, ni kazi yangu. Kama vile wewe umetoka nyumbani umekuja hapa kwa ajili ya kunihoji. Kwa hiyo na mimi ni kazi yangu, ni kitu cha kawaida kwangu.
Shemeji akatazi yani aumie.
Yaani mimi hata akitaka tuachane kwa ajili ya kazi niko tayari. Yeah. Mimi kwangu kazi mbele, afu mapenzi baadaye. Bila pesa hamna mapenzi bro. Japokuwa kuna muda pesa haina thamani kwenye mapenzi.
Kwa ajili ya kazi ambayo upo na Issa Rito pale.
Ambaye nitakuwa na mtu yoyote, sio tu Issa Rito. Yoyote ambaye nitakaye cheza naye character yoyote, mimi kwenye kazi kwanza, mapenzi baadaye. Popote ulipo mpenzi wangu, I think unaelewa hichi kitu. Yeah.
Sema sasa hivi kwenye nyumba pale utaanzisha mitego mipya, umemleta bibie ndani pale.
Tusaidiane majukumu. Majukumu kwa sasa unajua mimi naumwa. Kwa hiyo nimemletea mpenzi kidogo, nimemletea mpenzi wangu mpenzi wake apate kumchangamsha.
Jiandaa.
Umejipanga.
Hiyo ndo mkorofi sana.
Sasa mimi nakorofia nini? Mimi nimemleta pale kama mdogo wangu, sio mpenzi. Sasa kama wao wana mambo yao binafsi, ni wao wamalizane wenyewe.
Lakini unajua.
Najua alishaniambia kwamba dogo analeta mitikasi kama ile, lakini mshikaji kamkatalia.
Wewe lengo lako nini sasa?
Mdogo wangu anisaidie kazi tu za nyumbani na nini, aniangalie. Sometimes mpenzi wangu anatoka na baki peke yake, kwa mdogo wangu awepo kwa ajili ya ku play part ya mpenzi. Yeah.
Kimaisha tu ya kawaida, mfumo kama ule wa maisha mnaishi, mpenzi wako yupo kwenye matatizo, unamleta mtu mwingine ndani, mnaishi. Unahisi hapo kwenye maisha ya kawaida na kuna watu wanaumizwa na vitu kama hivyo.
Watu wapo wanaumizwa, lakini unajua kila kitu ni maamuzi. Ukishakuwa na maamuzi sahihi hakuna kitu kitakuyumbisha.
Kwa hiyo kama mpenzi wangu ana maamuzi sahihi, kama ana nia kweli ya kutokumdate yule binti, basi hatomdate hata iweje. Hata itokee leo hii mimi nimefanya nini, nimekutana chochote, hataweza kumdate. Kila kitu ni maamuzi na misimamo. Yeah.
Mtu anaweza kupona kansa?
Yes, mtu anapona kansa endapo ataigundua mapema, stage zile za mwanzo, akapata matibabu vizuri, akafuatisha vile madokta wanawaelekeza, unapona kansa kwa uwezo wa Mungu. Yes.
Hivi kwenye lisemalo lipo, kama halipo linakuja, unaamini hiyo misemo?
Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwenyezi Mungu atunusuru.
Kwenye lipi?
Kama lisemwalo lipo, kama halipo linakuja, kama baya, Mwenyezi Mungu atunusuru. La, kama ni zuri, hamna mtu anakataa mazuri, tunakubali kheri. Yeah.
Mimi mwenyewe naiona kheri kwa blaza.
Hiyo kheri unayotaka wewe haiji. Japokuwa hakuna asiyekubali kheri. Kama ni kheri yangu, nitaipokea. Kama si yangu, nitapatana na kheri nyingine. Yeah.
Ongea na wasichana ambao wanahitaji kukava industry ya movie, ambao labda kimahusiano yao wanahisi anaweza akaharibika muda wote kwa sababu ya kuact na mtu ambaye sio mpenzi wako kwenye movie, au tuna mahusiano yako mengine, lakini huku inabidi uigize naye, huna namna, afu unaona mbona kama bibi wangu hataki haya mambo, mchongo unafeli.
Mimi ningewaambia tu, sio tu mabinti, hata washikaji, sababu kuna mademu wengine imeayushwa sana. Chochote kinachokuja kwenye kazi, acha mtu afanye kazi. Na wewe ambaye unaifanya hiyo kazi, amini kwenye kile unachokifanya. Usiende kufanya kitu kwa sababu ya kuonekana. Fanya kitu kwa ajili ya kuelimisha jamii, kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwenye jamii. Fanya kile ambacho unatakiwa ukifanye kwa wakati ule. Ukirudi nyumbani, ishi maisha yako. Sio ufike kazini, umefika kazini, bosi anakutaka, basi kwa sababu ni bosi, basi na wewe umpe. No. Kwa hiyo simama kwenye misimamo yako, simamia kipaji chako. Kama umebarikiwa una kipaji na kitakufikisha mbali, na kipaji chako kitakufanya wewe uweze kuipata ile kazi, basi biidhnillah utaipata ile kazi. Sio mpaka uonge uchi, uchi sio big deal.
Kwenye hizo changamoto kupitiaga hiyo.
Nimepitia bro. Lazima upitie.
Pambana vipi?
Mimi najiamini kwenye kipaji. Yaani mimi naamini kipaji changu kwamba wewe unanitaka mimi kwa sababu nikupe penzi ndio unipe kazi. Hicho kitu kwangu mimi hakipo. Mimi najua nitaipata kazi kupitia kipaji nilichopewa. Yeah.
Mfumo uliotumia.
Yaani hiyo imeisha babu.
Mungu amesaidia.
Alhamdulillah.
Sasa hivi mambo yanaenda.
Yaani hata wale nyuma waliokuwa wanazingua sasa hivi wanapiga simu wenyewe wanataka tufanye kazi. Alafu mimi
Sasa hivi mtu akihitaji location aje na milioni mia ngapi?
Inategemea na kazi.
Tamthilia.
Iwe tamthilia, iwe movie, iwe video vixen, inategemea na kazi. Yeah.
Ya milioni ziwe kadhaa.
Inategemea na kazi bro. Inategemea nataka nicheze karakta gani, natakiwa nicheze. Inategemea na mkataba wetu utakuwa vipi. Yeah.
Sasa hivi kuna masuala ya movie za kichai yamepungua pungua sana kwa hii industry. Ikitokea yanatokea movie bana, tunamtaka Mulky awe kama jini. Uko tayari?
Napita nayo vizuri, mimi msanii.
Utatutisha Mulky kweli?
Kiraka na kapa kokote. Ndakutisha. Uzuri mimi sanaa yangu sio kwamba eti nimechukuliwa tu kwa sababu nimeonekana fulani yule pale mweupe mchukueni tumkave. Mimi nimejifunza sanaa way back Singida huko. Kwa hiyo mimi ni msanii. Yeah. Babu nimeipitia sanaa, nimepitia kwenye makundi, yani nimehaso na sanaa. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa Mwenyezi Mungu tu alisema muda wako ukifika utaenda. Kwa hiyo mimi nimeisomea sanaa, nimejifunza sanaa kwenye makundi. Nimehaso sana kwenye sanaa in short. Yeah.
Naona macho meupe sasa hivi umepona kabisa.
Nini? Ugonjwa wa taifa ukimbiliki. Nimechoka.
Sasa kumwambukia.
Brother gani? Kwenye crew ya Jua Kali karibia wote tulipata red eyes.
Mnaigizaga naye.
Noma sana, noma na nusu. Alafu unaumwa macho, alafu unaenda. Unajua unatakiwa tuondoke? Unaumwa macho, alafu una shoot, ndio hivyo mitikasi, hamna namna.
Tumalizie, unapendaga nyimbo za inspiration? Zipi zinakukoshaga sana kwa Kitanzania wasanii ambao wanaimbaga? Mfano kwa huu mwaka imetoka huu mwaka ni inspiration song, kuna I Made It to Harmonize. Unapenda kusikiza sana flavor ipi?
Umwaka imetisha. Kila mtu ana ndoto za kutoboa. Kwa hiyo hiyo nyimbo ya huu mwaka ina inspire, uwe unafanya kazi ya bodaboda, uwe unafanya sijui kazi ya namna gani, lakini kwenye kazi yako unafanya ili mradi upate maisha, upate kutoboa. Kwa hiyo ni nyimbo bora ambayo imeinspire watu wengi sana. Yeah.
Wewe ni Yanga?
Somehow Yanga, somehow Simba, sijui ni kwa wapi. Yeah.
Okay, asante sana.
Thank you.
Bwana, huyo ni MULKY anaonga Bongo 24 Mama na hii ni the House of All Exclusive Stories. We going.